Nitakupa cheo kikubwa sana endapo kama nitafanikiwa. Sawa?
Ee Mungu, najua unaniona kwa hiki ambacho naenda kukifanya. Naomba unisamehe. Na kunywa hii sumu kwa sababu ya Madale. Naomba unisamehe sana. Madale, kweli leo nakunywa sumu kwa ajili yako. Yaani nakunywa sumu kwa ajili yako kweli. Nimeamua kujiua, kujitoa sadaka kwenye mapenzi yetu. Nimeamua kunywa sumu kwa ajili yako. Madale, najitoa sadaka kwa ajili ya penzi letu.
Wewe.
Niache nife.
Sumu?
Niache nife.
Namjua. Sumu.
Niache nife.
Masa, Masa.
Niache nife. Nimejitoa sadaka kwa ajili ya penzi letu.
Masa. Masa, unataka kufanya nini?
Najitoa sadaka kwa ajili ya penzi letu. Niache nifanye nilichoona ni sawa kwenye maisha yangu.
Masa. Hivi Masa, hiki unachokifanya unakitambua kweli?
Mimi ndo naona ni sawa. Nafanya yote kwa ajili yako.
Sikia Masa, nikwambie, hilo nalifahamu. Ila wahenga wanasema hivi, kila kipangacho Mungu huwa ni lazima utimie. Nashindwa nikwambie nini. Lakini Masa, tambua ya kwamba roho yako, nafsi yako, hata mwili wako una thamani kubwa sana mbele za Mwenyezi Mungu. Masa, najua unanipenda mimi, lakini yote atakuwa tu sawa. Hebu naomba usifikie hicho ulichofikia. Masa, sijapenda hiki kitendo ulichokifanya. Hilo sijali. Mimi niko pamoja na wewe. Hiki ni kitu kibaya sana kwa mwanadamu. Maana ukinywa hicho dakika mbili, pale twende ndani tukaongee vizuri.
Mshike huko. Mshikeni huko, mshikeni. Mshike hapo.
Namjua. Namjua.
Unamjua nani?
Namjua.
Unamjua nani?
Huyo.
Nani?
Huyo.
Huyo.
Namjua. Namjua.
Kuna nini? Wewe Magembe.
Magembe.
Wewe Magembe, kuna nini? Kuna nini?
Hebu fanya hivi. Sawa. Hebu tumbebe tuondoke. Tumbebe.
Namjua. Shika huko, shika.
Nilisema ndio haya yanayotokea.
Wana Makulumo, kwa haya yaliyotokea hapa tutaenda kuyazungumzia himayani, Ikulu kwa mfalme. Kwa hiyo sasa tutokapo hapa tunaelekea Ikulu.
Hivi mbona ndugu zako wanalala sana yani eh? Mpaka sasa hivi wamelala kweli?
Kiongozi, hata mimi nashangaa, labda ile kazi ya jana iliwachosha sana.
Kazi wapi? Yaani sema kwamba hawa watu ni wavivu sana yani. Wanapenda kulalalala tu, wanapenda mambo ya wanawake.
Ah, tuachane nao kiongozi, si unajua tu mambo ya vijana. Tarudi nyumbani mapema kweli kiongozi.
Ah, ndugu yangu, achana na kurudi nyumbani. Nyumbani kufanyaje bana? Inatosha hapa hapa.
Mila
itukuzwe katika himaya ya Makulumo.
Asante, asante sana. Nimefurahi sana kuwaona. Na katika hii himaya ya Makulumo nilikuwa nataka kujua mtaondoka lini?
Sisi swala la kuondoka bado tupo, kwa sababu binti mfalme bado anatuhitaji tuwepo katika himaya hii. Kwa hiyo alituambia kwamba tusiondoke.
Oh, ni sawa kabisa. Sasa kuna kitu ambacho nataka tufanye.
Kitu gani hicho?
Safi sana. Sasa ninakuomba tuzungumze mara moja.
Sawa, nimekuelewa.
Sasa.
Ninaomba unisaidie kitu kimoja. Mimi nataka kuwa mfalme wa himaya hii ya Makurumu. Ninachokuomba ndugu yangu, wewe kidogo una kauwezo. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie ndugu yangu. Nataka niwe mfalme katika himaya hii, na ukinisaidia nitakupa cheo kikubwa sana. Mimi ninachotaka tu unisaidie niweze kumpata binti mfalme. Hiyo ndio shida yangu kubwa, na nikimpata yule, hata ufalme wa himaya hii ya Makurumu nitaupata. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie ndugu yangu, nitakupa cheo kikubwa sana endapo kama nitafanikiwa. Sawa? Fanya hivyo
Hilo jambo hamna shida, mimi nitalifanyia kazi. Kuhusiana na hilo, ondoa shaka kabisa,
basi, fanya hivyo kama nilivyokuambia. Endapo ukinifanyia vizuri, nitakupa cheo kikubwa sana, wewe mwenyewe utafurahia.
hamna shida.
Fanya hivyo.
Matendego, umenitia nini?
Sumu, kweli mimi nimekuita. Uliwahi kuniambia kwamba unafahamu Madali alipo.
Ndiyo, nilishawahi kukwambia. Kuna nini kwani?
Binti mfalme. Nini umekuwaje? Binti mfalme,
Acha. Nini? Nilisikia tu vibaya kichwa. Twende tu nyumbani. Niko sawa. Twende.
Nduru.
Nduru.
Nduru huyo hapo.
Nduru kafanya nini tena?
Bila
Itukuzwe katika himaya ya Makurumu.
Nduru. Kwanza samahani sana.
Bila samahani, Malkia.
Wala usiniite Malkia. Unajua nimekusumbua sana muda mrefu. Na ukizingatia kwamba umenihitaji kwa muda mrefu, ulikuwa ukielezea hisia zako kwangu, lakini sikuzijali. Naomba unisamehe sana Nduru.
Malkia, kwa hilo ondoa shaka, usiwe na shaka.
Nduru,
Naam.
nirudie kusema tena samahani, lakini ni kwamba mimi nipo tayari kuolewa na wewe, kwa sababu hata hivyo naona kama najidanganya kwenye akili yangu. Sijaona mwanaume mwingine kwenye himaya hii ambaye anaweza akanioa mimi, licha ya kwamba nilikufanyia ubaya, nilikujibu vibaya, sikujali hisia zako, lakini naomba unisamehe Nduru.
Malkia, ni kweli unachokizungumza, lakini siamini kile unachokizungumza kwamba unaweza kunikubalia mimi kwa siku ya leo.
Nduru, naomba uniamini.
Nipo tayari kwa lolote.
Malkia, kwa hilo ondoa shaka, na mimi nitakuwa na wewe.
Kuna nini kwani?
Usiwe na wasiwasi, hakuna kitu kinachoendelea. Unaweza kunipeleka alipo?
Hapana, siwezi kukupeleka aliko. Na kama unahitaji mimi nikupeleke alipo Madale, wewe unifanye mimi niweze kuwa kijakazi wa binti mfalme.
Usijali, mimi nitaongea na binti mfalme na mambo yote yatakaa sawa.
Kama utaweza kunisaidia, basi mimi nakwambia Madale alipo.
Basi sawa, niambie alipo.
Yupo kwa Ngolo. Kahifadhiwa na Ngolo.
Ina maana Ngolo ndo kamuhifadhi?
Ndio.
Basi sawa, asante. Na usijali kuwa kijakazi wa binti mfalme. Hivi karibuni utakuwa kijakazi wa binti mfalme.
Nitashukuru sana.
Tabiri, nadhani ndoto zangu zimekamilika sasa. Kama nilivyokuambia, nilikwambia mtabiri kwamba ni lazima binti Malkia nimuoe, lakini hukutaka kunielewa. Vipi sasa, unaweza ukasema nini?
Ni kweli kwa furaha ulionayo unaweza ukahisi umekamilisha kila kitu, ila bado hujafika popote pale, maana ngoma ni ile ile, ni nzito.
Oh, sikiliza nikwambie, binti mfalme nimeshakwisha mpata sasa.
Madale, mimi kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Ni kuhusu jambo langu mimi na wewe kuelekea mjini. Mimi nipo tayari kabisa.
Matendego, nashindwa sijui nikwambie nini ili uweze kunielewa, maana usichokijua sana usiku wa giza. Matendego, mimi nikuombe tu kitu kimoja na nikwambie ukweli. Mimi wala sina hisia na wewe kabisa kabisa, naomba elewa hilo, sio nielewa. Alafu kitu kingine, mimi nampenda sana binti mfalme, na haitafika siku wala haitakuja kutokea siku mimi nitakuja nibadilishe maamuzi juu ya kumpenda binti mfalme, pamoja na napitia maswaibu gani, napitia majaribu gani, ila mimi niko pale pale. Mimi naomba tu nielewe, hakuna cha mjini, hakuna si cha wapi, mimi niko pale pale. Sijui umenielewa?
Na nauona ufalme uko mikononi mwangu, eh? Pole sana mtabiri, pole sana.
Ah, sawa. Wewe kwa akili yake inavyokutuma unajua kabisa ufalme uko mikononi mwako, ila nimeshakwambia na narudia tena, bado huu ufalme huwezi ukaupata. Na unachosema umempata binti mfalme na huwezi ukampata, na hiyo imani kabisa kata katika akili yako, haitowezekana.
Mtabiri, usiwe mbishi kama jiwe lililonyeshewa mvua likaanza kutoa moshi. Nakwambia.
Najua unajidanganya kwa sababu ulitumia dawa. Hivi sasa napoongea ile dawa haina kazi tena. Binti mfalme amesharudi kwenye hali yake, hivyo kuwa makini sana.
Ndivyo unavyojidanganya. Sawa, lakini nakwambia hivi, siku zote mimi nimeshakwisha maliza, kila kitu kinaenda sawa. Mtabiri, siku zote jicho la giza haliwezi kuona mwanga.
Lakini Madale, binti mfalme hana muda na wewe, na kama angekuwa anakupenda basi angekutafuta. Sasa hivi yani yuko busy na mambo yake, na sio ni kama ana haja na wewe kabisa.
Matendego, sina maneno mengi sana ya kukueleza ili unielewe, na ndio maana nikakwambia kwamba usichokijua sana usiku wa giza. Sio nielewa? Yaani ulipolala wewe, mimi kitambo nimeshamkiepo. Mimi na Yesu umenielewa. Tufanye hivi, wewe kama una mada nyingine tofauti na hiyo ilete, na karibu sana nyumbani.